Omondi. Kizaazaa kilizuka kati ya polisi na wanawake waliojitokeza kuandamana katika kaunti ya Nairobi kwenye siku ya mwisho ya kampeni ya siku 16 za wanaharakati dhidi ya dhulma za kijinsia. Baadhi ya waandamanaji hao walitiwa mbaroni huku wakilaumu polisi kwa kuwanyima haki yao ya kuandamana.
Hapa jijini Nairobi, maandamano ya amani ya kupinga dhulma dhidi ya wanawake yalishuhudia kizaazaa baina ya waandamanaji na maafisa wa polisi, pale ambapo polisi waliwatawanya kwa kuwarushia vitoa machozi. Waandamanaji hawa sasa wameilaumu serikali kwa kutoheshimu haki yao ya kikatiba ya kuandamana. Maandamano haya yakijiri siku ya mwisho ya kampeni ya siku 16 za wanaharakati dhidi ya dhulma za kijinsia.
The people that who killed us are not being accountable, and the government are not ready to save women in this country.
Wakati huo huo, Kajiado Kusini, wanawake katika eneo la Rombo wamekemea kisa ambapo mwanamke mmoja anaripotiwa kunajisiwa kabla ya kuuawa na watu wasiojulikana. Wakizungumza chini ya shirika la Naret Intoye, wakiongozwa na mkurugenzi Alice Masinete, wamekashifu vikali kisa hicho na kuzitaka idara husika kuharakisha kufanya uchunguzi.
Huyo mama aliweza kupitia dhuluma mbaya sana ya jinsia. Mwanzo aliweza kunyongwa na pia kunajisiwa hadi alipokufa.
Hatujui sisi natumia sheria gani. Sisi nalilia tu serikali ashike sisi mkono kama wamama.
Tumezidi kuhamasisha akina mama katika vijiji vyetu kuwa tunakataa na tunaomba sana kumaliza hii dhuluma.
Hayo yakiarifiwa, wanaharakati kutoka kaunti ya Nandi wameitaka serikali kuhakikisha kuwa haki za binadamu zimezingatiwa kikamilifu ili kupunguza visa vya mauaji ya kiholela ya wanawake nchini.
We are calling even the government to declare this as a national disaster because the way and the rate we are losing women, it's so terrifying.
Na hatimaye katika kaunti ya Kilifi, wakaazi wakishirikiana na mashirika ya kijamii waliandamana kudai haki na kushinikiza juhudi za kukomesha mauaji ya wanawake ambayo yameripotiwa kuongezeka hivi karibuni.
Between November and December, we've had almost at least 5 cases of femicide in our county. And we feel that the government is not doing enough to create awareness on this issue and to look into the matter to have people get the justice that they deserve.
Naam.